Eti mishangazi. Yaani limama lijitu lizima wala hajiheshimu hata hajijali. Yaani limama lishakuwa lizee. Bado litulie, liombee familia yake, litunze familia, lilee katika maadili mazuri, lakini bado linafanya uhuni. Halijiheshimu. Linapanulia panulia watoto wadogo tu miguu huko. Acha umalaya. Mpaka nikawa najiuliza, hivi hawa watoto wadogo wana ujasiri wa aina gani wa kuwafuata hawa wamama na kuwatongoza? Kumbe wao ndo wanawatega. Yaani limama linatembea barabarani limevaa kinguo kifupi, utafikiri imesahau umri wake. Nguo imebana. Yaani mbona hawa watoto wadogo ujasiri wanautoa wapi, wanalala na mama zao? Kumbe wanawatega. Shenzi. Mwanaume yoyote ukiona anamtongoza mwanamke, mwanamke yeye ndo kaonyesha uwezo wa kuingilika. Hata kama wewe ni mke wa mtu unaona wanaume wanakufatafata, unaingilika, ndio maana wanakutongoza. Unaonyesha namna gani unaweza kuingilika. Hujiheshimu, hujijali. Umalaya tu, ufala ufala. Eti na yenyewe unakuta linaonya watoto wake waache umalaya. Wewe ushaiona wapi kipofu anamuongoza kipofu mwenzie? Ukifanya kwa siri watoto wasione, na watoto watafanya kwa siri wewe usione. Sasa lijitu kama lina ujasiri wa kulala na mtoto mdogo na lina umri wa miaka mingi, wewe fikiria uhuni na umalaya limeanza kufanya lini? Toka miaka ya 80 huko linatumika. Mpaka sasa hivi miaka mingapi? Ngapi ambazo zimepita hapo? Na wewe unaenda unajichomeka hapo. Yaani limama jitu zima linavuliwa sijui tight, sijui linavuliwa chupi. Limetulia tu na mtoto mdogo. Na wewe ambaye unamfungua huyo mwenye umri kama wa mama yako hizo nguo za ndani, siku moja ukija kumfungua tu hivi, utaona giza wuu. Shenzi mkubwa wewe, unalala na mama zako. Giza kabisa, utakuja kulaaniwa uone giza milele. Na nyie vijana jiangalieni, sio kila limama ambao unakutana nao unasema ngoja nimalize shida zangu litanipa hela. Hela atakupa, lakini usifikiri kila limama lina hamu tu ya kufanya mapenzi. Kuna mengine yanachukua nyota zenu. Ndio maana hamfanikiwi, wajinga wakubwa nyie. Yaani unakuta limama inatembea barabarani, unaliheshimu, unaliona ni jitu la maana, kumbe ni lifala tu. Baada uombee familia yako, unafanya umalaya tu na watoto wadogo huko. Mjinga mkubwa wewe. Huna adabu, hujijali, mshamba tu wewe. Linahonga watoto wa watu eti wanalala lenyewe. Upuuzi tu huo. Yaani linajiita mishangazi. Na wanaofanya ujinga wote hawa ni wanaume wa daa, wanalala na mama zao. Na ndio maana hamna nguvu za kiume. Wajinga wakubwa nyie, mnalala na mama zenu. Hamtaiona pepo nyie. Wewe na hilo limama. Limama jitu lizima limalaya, lichafu, lizinzi, liasherati. Halijiheshimu. Unakuta limepewa na cheo kanisani lakini halina hata adabu. Kwenye familia wanalitazama kwenye mtazamo tofauti lakini lilifala tu. Yaani mama jitu lizima sijui ndo linavuliwa, sijui ndo tight, sijui ndo nini tuseme. Limetulia tu linavuliwa na mtoto mdogo linamwangalia. Baby. Limama jitu zima. Sijui na lenyewe hapo ndo nakuta linajigunisha. Oh, oh. Fala mkubwa wewe, una adabu. Hii umeniweza. Jitu limeanza umalaya toka miaka ya 80 mpaka